Harmonize, kwanza hongera kwa hiki ulichokifanya kwa sababu haya yote ni matunda ya muziki ya.
Yeah.
Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform.
Mm. Mm.
Though kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa.
Mm.
Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa?
Watu washaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya, na wengine tunaona wana perform mchana.
Ah, ah, ah. Mm, mm,
Kwako wewe unatua Canada.
mm.
Nimeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada.
Ndio,
Kama sijakosea, nimeona uko na Prince George.
ndio.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na
Ah, una detail wewe.
sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya, zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari ilimkuta Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyoiaddress tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa hiyo kwenye riziki, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy, na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi.
Mm, mm, mm,
Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani.
mm.
Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Ah, siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi. Kawa tajiri sana bana, tuende tulivyo bana. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka, lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao kucheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua bwana Boy tunaongea kila siku. No, hapana, utakuwa unadanganya, kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30,000 mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Alikiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Kwa nini tusifanye? Mimi when it's come to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana mziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa HARMONIZE, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na HARMONIZE, you say why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda? Mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa HARMONIZE. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno Hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs for nafsi, nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tuna moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bwana, labda kuna mtoto kapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Omari, still ni mdogo wangu, still he is my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Personal ulimpongeza nadhani, si ndio?
Hmm? Yeah, he's my friend, he's my brother, why not?